Na kwa kweli kulikuwa chumba cha uapishaji kilikuwa kinaweza kubeba watu 150 tu, lakini uzuri Chadema sisi tulianza mwanzo na tulikuwa tuko very organized kwa kila kata, na watu wetu karibu wote wameapa kuwa mawakala wa vituo, kwa sababu kilikuwa chama cha kwanza na kilikuwa very organized, na kila chama kiliapa kwa kata. Sisi tulikuwa tunaapa, unaita kata, diwani ana verify, katibu wa kata ana verify, kwa tunamuingiza mtu kwa kumtambua. Tuliogopa kuchomekewa watu labda wajaze fomu tofauti, lakini zoezi lilikuja kubadilika sana, watu wakawa wanaingia kwa makundi, yani chumba cha watu 150 wanaingiza watu kama 400, unaambiwa jaza fomu. Sasa kiapo kiliisha jioni saa 10 na saa 1. Statement ya msimamizi ikatolewa jioni hiyo hiyo kwamba wameshafanya verification ya watu 11,000 na ndio ambao wamekuwa verified na watu kama 500 something hawaja verify. Sasa letu la kwanza likaanza kama kiapo kimeisha jioni, hiyo verification ya watu walioapa, kwa sababu mtu aliyeapa unamverify kwa fomu, na kumbuka fomu kata nyingine pamoja na za Chadema mwishoni ulivyoona muda unakwenda, zilikuwa zikusanywa kwa kata, zilikuwa zinakusanywa kwa marundo kwa kuchanganywa, wakasema wao watakuja kufanya assembly. Sasa kama wamemaliza kiapo kuapisha saa 1, wanatoaje statement ya auditing jioni hiyo hiyo? Unawezaje ukafanya auditing ya fomu 11,000 ndani ya dakika 10? Unaona kwamba hapo kuna shida. Lakini viko vyama vingi, vyama ambavyo vimesimamisha wagombea, kwa mfano CCM toka mpaka juzi naondoka kwenye, niliondoka hapa saa 5 usiku na niliondoka makusudi. CCM walikuwa hawajafanya submission ya fomu za mawakala. Maana yake kama tungefuata kanuni na utaratibu na sheria, maana yake CCM walikuwa hawana mawakala jimbo zima la Arusha. Jana kama ni waandishi wa habari mlikuwa pale, CCM ndio ilikuwa inapokea vitambulisho vya mawakala wao na wanatolea photocopy pale TFA. Maana yake hata CCM huku verification yao haikuwepo kwa sababu walikuwa wanatoa vitambulisho jana pale pale kwenye eneo la kiapo. Kwa maana yake CCM kwanza wamekwenda nje ya taratibu, na hata hii extension ya time haijaongezwa kwa sababu ya Chadema, imeongezwa kwa favor CCM kwa sababu wameongeza wao mpaka jana CCM Arusha walikuwa wameshindwa kuapisha mawakala na hawana mawakala. Kuna baadhi ya gari nafikiri imekuja na watoto wa shule wadogo kabisa, sidhani hata kama wako above 18. Hawako above 18. Sasa la pili ni kwamba mimi asubuhi nimepata taarifa ya kwamba DCO na DC na msimamizi wa uchaguzi wako hapa kwa ajili ya kuangalia fomu za viapo. Nilimpigia asubuhi simu DCO wakati natoka nyumbani hakupokea, lakini baadaye alikuja call back, nimekuwa shaongea na mabosi zake juu, sikuona sababu ya kumpigia. Nikampigia simu msimamizi wa uchaguzi akaniomba tukutane saa 4. Baadaye nilipata taarifa DCO na nani na OCD wameshafika. Kuona na wako wapi. Nilifika straight nikaingia chumba ambacho niliambiwa hapo. Nimewakuta DCO na DC na fomu za viapo ziko kwa mezani. Naomba nirudi na fomu za viapo ziko mezani. Sasa DCO na DC hawaruhusiwi kabisa kushiriki mchakato wote wa jambo hili. Na taarifa mimi nilizipata asubuhi. DCO atasema kwamba mimi nimempigia simu leo kabla saa 2 asubuhi na nataka nimwambie tu acha kufanya hicho unachokifanya. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo sasa tutalitolea taarifa kesho, kwa sababu linatolewa taarifa kesho kama kanda ya kaskazini, kama mwenyekiti wa kanda sasa hivi ninachukua nafasi ya majimbo mazima. Arusha peke yake wapiga kura ambao wameongezwa kinyemela ni zaidi ya 100,000. Arusha peke yake. Unaweza ukashangaa sana kata kama Themi ambako ulitarajia watu wao wamepungua, Themi watu wameongezeka mara mbili ya watu waliojiandikisha kipindi kile. Na nataka mkumjue waandishi wa habari, wakati daftari hili linaandikishwa mara ya pili, awamu ya pili, kulikuwa na corona. Kwa mikusanyiko vile vile ilikuwa imepigwa bani. Kwa hata ile kasi ya uandikishaji ilikuwa ni mdogo sana. Mawakala wetu sisi walikuwa wanatupa taarifa kuna kata kwa siku zilikuwa inaandikisha watu 7, lakini Themi watu wameongezeka mara mbili. Hasa kuna baadhi ya kata, jumla ya kura kata ambazo zimeongezeka kura, ukichukua kwa kituo kimoja watu 500 500, kuna watu karibu 100,000 mpaka 125,000. Ukichukulia hesabu ya chini watu 400 400 kila kituo ni watu 78,000. Na hivi ndio vinaitwa vituo hewa. Sasa kazi tunakwenda kuifanya sasa ni kuvi-identify na kuviwekea ulinzi wa kutosha. Na ndio sababu unashangaa mgombea wa Chama cha Mapinduzi anaendaje kuomba kura watoto wa form 1 na form 2?
Inawezekanaje vikao vya ndani kwa ndani vya nyumba, mgombea wa Chama cha Mapinduzi anaomba kura kwa watoto wa sekondari form 1, form 2, form 3 ambao wako below 7? Hao watu wana maelekezo ya kupiga kura, na nafikiri ndio hicho kitu kilikuwa naratibiwa hapo, fanyeje? Mimi naonya, namuonya mwenyekiti wa tume, na nataka IGP asikie, nataka mkurugenzi wa usalama wa taifa asikie, Mheshimiwa Diwani. Uchaguzi ukichezea uchaguzi ni kuchezea amani ya nchi. Uchaguzi huu Arusha hatutakubali kuchezewa. Wameanza kwenye vituo hivyo. Vituo hewa sio kwamba watu wapo. Watu wanashindwa kuelewa. Tunaposema kuna vituo hewa sio kwamba kituo kitakosa wakala. Maana ya kituo hewa ni kwamba kuna kituo kinakuwa na idadi ya wapiga kura ambao hawakujiandikisha hapo, na pengine hizi picha walikuwa wanatengenezea vitambulisho kutoka kwenye Instagram na Facebook. Sasa hivi tumewapa watu wetu chama, tumeprint daftari la zamani na tumeprint daftari la sasa, tunakwenda kulinganisha. Inawezekanaje kata ilikuwa na watu 10,000 wamefika 25,000? Inawezekanaje kata ilikuwa na watu 7,000? Yaani kwa hesabu ya tume, Arusha kila mwaka waliongezeka wapiga kura 25,000 kila mwaka kwa hesabu ya tume. Kila mwezi waliongezeka wapiga kura 2,000 na kila siku Arusha iliongezeka wapiga kura 40. Yaani kwa hesabu ya tume kila siku waliongezeka wapiga kura 40. Sasa Arusha ilikuwa na wapiga kura 200,000 na wamefika 300,000 na ngapi chuma? Wamefika, angalia, walikuwa 270,000 na 40 na 70 pale, wamefika 374,000. Sasa watu waelewe, vinavyosema vituo hewa sio kwamba kuna kituo kinakuwa mgombani, sisi hatukielewi. Kituo hewa maana yake ni nini? Kituo hewa maana yake kwamba kuna watu 500 ambao pengine picha zao zimetumika kutengeneza vitambulisho, lakini iko Kigoma, iko nini. Ndio sababu unaona Chama cha Mapinduzi na mgombea wao anatafuta kura kwenye shule za sekondari, mtoto wa form 1, form 2. Sasa sisi tukawa tunajiuliza kwa nini wanatafuta kura kwa watoto wadogo? Kwa nini watoto wadogo wamekuwa ni issues? Ni kwa sababu hawa watapewa maelekezo ya kupiga kura. Tunaonya wazazi wasiruhusu watoto wao kuingia katika dhambi mbaya ya kuharibu nchi hii, na sisi tutasimama imara. Lakini vile vile katika swala viapo, statement ya jana haijatolewa bahati mbaya. Statement ya jana imetolewa kufanya spinning, ili unapokuja kusema watu 500, unaposema watu 500 hawakuqualify, maana yake watu 500 wanaweza wakawa ni Chadema. Hawezi kuwa CCM, obviously hawezi kuwa CCM, wanaweza wakawa ni chama kingine. Sana sana hao watu wanaweza wakawa ni Chadema. Lakini angalia utambulisho, unaapa, unapeleka fomu ya kiapo, lakini upate photocopy. Anayekwenda kuamua nani atakaa kwenye anayekwenda kuamua nani akae kwenye kituo ni mkurugenzi. Kwa mimi asubuhi nitavyokwenda kudisperse wale wa mawakala wangu, sina statement yoyote ya kusema wakala huyu anakaa hapa, kwa sababu viapo vyote wanavyo wao. Sasa sisi tumekuja kumwambia msimamizi, na tunaonya vikao vinavyoendelea vya DCO, DC pamoja na msimamizi. Hii nchi sio babake na mtu yoyote. Hii nchi ni kubwa kuliko mimi, ni kubwa kuliko Magufuli, ni kubwa kuliko Mbowe, ni kubwa kuliko Lissu. Misingi ya haki ya nchi hii tutaiprotect, hatutakubali uhuni katika